ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika imani, wa min asbabi salamati min adhabi llah, na miongoni mwa sababu za kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari, ni kuamrisha mambo mema na kukataza mambo mabaya. Jambo hili limeachiwa mashehe kwa ujumla, lakini ni jambo ambalo linatakiwa kwa kila ambaye ametamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Maadamu upo na sehemu ndogo katika ilmu ambayo ni ya kisheria na umeona kuna jambo ambalo linafanyika, usiende kumtafuta shekhe ya kwamba shekhe, nimeona watu wanywa pombe pale, na pale naona kuna Ali, pale naona kuna Isa, pale naona kuna Muhammadi. Wale walikuwa wanatakiwa wawe msikitini, sasa hivi wako klabu wanywa pombe. Kwa hiyo shekhe, twende ukatembeze da'wa. Sasa ikiwa mathalani unajua chochote kuhusiana na pombe kwamba ni haramu, watakiwa uwakataze watu kama wale, lakini utumie uslubu na njia ambayo ni nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Unajaribu kuwaelekeza, hakika si vinginevyo, pombe, kucheza kamari, kwenda kwa mganga kuangalia matatizo yako ambao tunaita kupiga bao, kuabudu masanamu, huu ni uchafu miongoni mwa uchafu wa sheitan. Jiepusheni ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwafanya muingie kwenye njia iliyokuwa sahihi. Lakini leo namtafuta shekhe, shekhe bwana, kuna pombe pale, endelea vipi? Twende shekhe. Hapana, jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu au mabaya sio la shekhe peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, balighu anni walau ayatan, nifikishieni ujumbe japokuwa ni kwa aya moja tu. Kama ni aya unaijua kuhusiana na jambo unaloliona lafanyika, lizuie. Lakini leo mtu unahangaika mpaka umpate shekhe, uende, ukifika pale watu washaondoka. Haya masala, wapenzi katika iman, itakuwa ni miongoni mwa majukumu ambayo tunayo yakimbia. Kwa hiyo miongoni mwa kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Fakad thabata fil hadithi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika yake yeye amesema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo kwenye milki ya mikono yake. Allah yupo na mkono Sheikh, lakini mkono wake haufanani na wakwako na wakwangu. Tusishtuke Sheikh nikisema Allah ana mkono eh? Wasamaa banainaha biaidin, Allah ashasema mbingu mnazoziona tumezijenga kwa mikono yetu Sheikh. Sasa usije ukasema Allah kumbe ana mkono, ule mkono wake si kama wa kwangu. Allah amelikataa akasema, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hana mfanano wa kitu chochote na anasikia na anaona. Hapa tayari ushajua kumbe Allah anasikia eh? Ina maana sikio lake ni kama langu, Allah anaona eh? Macho yake hapana. Allah ashakataa, hafanani na kitu chochote. Leo nikupe mfano mdogo tu. Paka yupo na mkono, hana mkono? Paka yuko na mkono ule wa mbele. Je, mkono wa paka na wa kwako mwafanana? Mbuzi pia ana mkono, japokuwa sitosoma yeto miguu ile, tuelewana vizuri eh? Lakini yupo na mkono pia. Ndio maana ukimsikia mtu ambaye ni mfugaji anakuambia astaki mkono, nataka mguu, kwa sababu anajua mkono na mguu ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo ikiwa sisi wenyewe viumbe kama viumbe tunatofautiana, itakuwaje Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini Allah pia anathibitisha yupo na mguu. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye surati Qaf, yauma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid. Kumbuka siku ambayo tutauambia moto, siku ya Kiyama hiyo, halimtalati, moto umejaa huko. Moto utamwambia Allah hal min mazid, kuna nyongeza, yani kama walete bado sijajaa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atauchukua mguu wake atauweka katika moto wa Jahannam, na moto utaanza kusema qat qat qat, imetosha, imetosha. Tumeelewana Kiswahili lakini hapo eh? Sasa mtu anajiuliza swali, sasa ikiwa Allah moto kaukanyaga kwa mguu wake hataungua huyo? Labda nikulete kwa akili ya haraka haraka, sawa eh? Ibrahimu twamzungumzia, sio Ibrahimu ibn Adham eh? Nabiyullahi man? Ibrahimu alayhi salam, alipotupwa katika moto ambao ulioandaliwa na wale makafiri, akaingia ndani ya moto, aliungua Ibrahimu? Hakuungua. Allah aliuambia nini moto? Ya naru kuni baradan wa salaman ala Ibrahim, moto ebu kuwa baridi alafu na asalimike huyo Ibrahim. Lau Allah ingesema kuwa baridi, yawezekana ingekuwa baridi ya kumuumiza na ya maradhi, lakini aliuambia moto uwe baridi, na ile baridi ambapo moto utakuwepo ndani yake kuwe na amani, atasalimika Ibrahimu alayhi salam. Sasa usishtuke, Allah yupo na mkono, yupo na mguu, yuko na macho, yuko na masikio, lakini hayafanani na viumbe vyake. Kwa hiyo Mtume anaapa akisema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, la ta'murunna bil ma'ruf, hakika mtaamrisha mambo mema, wala tanhawunna 'anil munkar, na hakika mtaukataza uovu na machafu na mabaya. Au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban min indihi, au Allah atakuwa tayari kuwaletea adhabu inayotoka kwake Allah jalla fi ula. Thumma la tad'unnahu fala yastajibu lakum, kisha hakika mtamuomba Allah awaondolee hiyo adhabu, wala Allah jalla fi ula hatojibu dua zenu. Unaona mtihani hapa Sheikh? Kwa hiyo mimi na wewe ni jukumu letu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Wewe baba mwenye nyumba, unaona watoto wako wanakwenda ndivyo sivyo, waweke chini. Qala Allahu, qala Rasul, lazima uwafahamishe, sio ndio ukamtafute shekhe huko, watoto wangu wamekuwa virogo, hawasikii, watoto ambao ukiwaeleza hawakuelewi. Shekhe, hebu zungumza nao, pengine watakuelewa. Kama wewe mzazi mwenyewe hawakukuelewa, shekhe atawaelewa? Maana kuna wale watoto wanaambiwa baada ya kuambiwa peleka Taurati yako msikitini huko. Si mtihani mzima huo? Huu ni mtihani ambao upo. Kwa hiyo wewe na mimi tunatakiwa tuwajibike katika jambo hilo. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2169. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7070. Wapenzi katika imani, haya ni miongoni mwa mambo machache ambayo tunapoyafanya basi yatakuwa ni chanzo na sababu kuepukana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twarudi pale pale. Sababu ya tisa, Ibrahimu ibnu Adham alipoulizwa kwa nini twamuomba Allah na Allah hajibu dua zetu, aliposema zimekufa nyoyo zenu katika mambo 10, la tisa ndiyo hili, qultum, mumesema nyinyi wanadamu, anna nara haqqun, hakika ya moto ni kweli, wala mtaharubu minha, na wala hamjaukimbia moto huo. Mimi nimejaribu kuweka sababu ambazo zitaweza kutusababishia kuukimbia moto wa Jahannam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.